Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Ndugu waandishi wa habari, nikasema niliwaambia kwamba ikitokea tamko la Chadema leo siku ya Jumanne, lazima tuje na sisi tuzungumze, na tumekuja kuzungumza kwenu ili kupitisha watu waone namna gani vyama hivi ambavyo tunasema kimekuwa kiujanja ujanja mpaka kimefika hapo kwa sababu ya ujanja ujanja. Sasa nikasema tuje tuzungumze na tukubaliane. Nimepitia tamko lao baada ya kutoka, lakini mnaona kuanzia mwanzo mapema tu mwenyekiti wao msoma tamko akaanza kupiga porojo na uongo, kapotosha, kwa sababu watu wengi, moja walikuwa field, lakini pili watu wengi wako huko mtaani. Kwa hiyo kadri muda unavyoenda, kitu ambacho nafurahia Chadema wanaanza kupoteza mwelekeo, kwa sababu wamekuwa wanaongopa kuanzia miaka ambayo wamepata umaarufu kuanzia mwaka 2010. Sasa leo wameanza kuongopa tena, eti wanadanganya dunia kwamba Chadema imeweza kusimamisha katika vijiji 12,280, eti Chadema imesimamisha vijiji 10,438. Hivi kweli lazima tujiulize, hivi kweli Chadema hawa kwenye vijiji wanaweza kusimamisha vijiji 10,000 katika vijiji 12,000 au ni upotoshaji? Lakini Chadema wanaenda mbali, wanasemaje eti katika vijiji 63,000, yani vijiji 63,000 nchi nzima, eti waliweza kusimamisha vijiji 47,915. Yani unaona ni stori za kutunga uongo. Wamekubaliana siku zote kuanzia tarehe 2 mpaka leo ndo wanakuja kufunguka kuandika uongo. Eti tena wanasema katika mitaa 4264 wamefanikiwa kusimamisha mitaa 3838. Yani ni uongo. Wewe vitu vingine sisi tuko field huku tumeona, tumekaa kwenye wilaya, tumepigia, hakuna sehemu nyingi Chadema hawajasimamisha wagombea katika nchi hii. Asilimia zaidi ya 50 Chadema hajasimamisha wagombea. Na bado mwisho wa siku waziri wa TAMISEMI alisema warudishwe wote. Kwa sababu sisi tulimwambia ujue watu wakikatwa Chadema watapata kisingizio. Kwa wameonewa sijui nini nini, wanatafuta sababu.
Wamekatwa, wameonewa,
Kwa hiyo wamerudishwa wote. Lakini mwisho wa siku tumeona chini ya asilimia 50 Chadema wamesimamisha tena vyama vyote vya upinzani plus plus let's say vyote mitaa wamesimamisha 609 katika mitaa kwa ujumla wao vyote vimesimamisha mitaa 609 katika mitaa 4264.
vyote vyama vyote kwa ujumla
Kwa ujumla wao ni kweli wamesimamisha vitongoji 40,000 katika vitongoji 63,000.
ni sahihi, lakini sio chama kimoja, vyama vyote
Sio chama kimoja, vyote kwa ujumla wao, upinzani sijui nini nini, vyote vimesimamisha 40,000. Sasa Chadema yetu wanadanganya watu wenyewe peke yao imesimamisha 47,000 kama sio uongo. Kwa hiyo ni upotoshaji tu, lakini kwa ujumla wao katika vijiji 12,280 walikuwa wamesimamisha kwa ujumla wao 7,200.
Jumla
Sasa leo jamaa wanapotosha eti wenyewe peke yao wamesimamisha watu 10,000. Wao watoe wapi? Lakini sisi bahati nzuri tulikuwa field. Mimi bahati nzuri nilikuwa field, wewe ulikuwa field Bana Kombo.
yani
Umeshuhudia maeneo mengi hakuna wagombea wa Chadema.
sana.
Lakini bahati nzuri huyu rafiki yake nani, makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, kabla na yeye hajapewa mapesa machafu, kwa sababu inaonekana na yeye jana wameshamvuta, kuanzia tarehe 2 wamemtuliza.
Tundu Lissu wamemtuliza, walimtuliza,
Ujue Mbowe ni mafia. Kwa hiyo kuanzia tarehe 2 mpaka leo wanahangaika kumtuma mzee Warioba azungumze, wameshamtuliza Lissu.
Walikuwa wanaandaa mkakata
Walikuwa wanaandaa kumtuliza Lissu aonekane pale mbele.
kwa sababu si ana shida ya pesa,
Pesa. Kwa hiyo alivyoenda Ubelgiji amekosa, wamempa pesa. Sasa baada ya kumpa pesa huyu jamaa, kabla hawajampa pesa, unakumbuka alitembea nchi nzima anasema wana mapesa machafu, lakini akasema yani chama chetu kinapata pesa kwa ajili ya kugombea uchaguzi wa kanda, lakini tunakosa pesa kwa ajili ya kusimamisha wagombea serikali ya mtaa. Na huyo huyo Lissu na akasema juzi tu Akasema sehemu nyingi, tena akatolea mfano Dodoma, Morogoro pale na Dodoma.
huyo huyo tena, hata miezi 6 hajapita juzi tu
Akasema chama kimeshindwa kusimamisha wagombea nchi nzima zaidi ya 50%. Tundu Antipas Lissu kabla hawajamchukua na yeye kumrobu na kumgawia mapesa machafu kutoka CAS, Konrad Stiftung na taasisi nyingine za nje. Ndio wamempa, amekuja na yeye amekaa pale mbele, na ndio maana mnamuona Tundu Lissu wakati anapewa mic hakwenda consistently kwenye hoja zake. Alikuwa anajaribu kuwateka tu wale watu pale mbele, lakini moyoni mwake ukimwangalia hata sura yake sio Lissu.
Ana jambo. Na utaka kuamini hilo, kipindi anaondoka Lissu anakuja Mbowe. Anaondoka Mbowe anakuja Lissu, alipeana mikono, Lissu akacheka sana.
Mbowe anakuja Lissu akacheka.
Kama umekumbuka hicho kile kitu.
Yani ni sanaa, ujue jamaa naye ameshapewa mapesa machafu, lakini sio mbaya kwa sababu hata hivyo yeye mwenyewe amewaambia Watanzania kwamba ana risasi mgongoni. Ukishaona mtu ana risasi kwenye kodi hapa, ujue ni shida kwamba risasi imepigwa kwenye uti wa mgongo, mfumo wa uti wa mgongo. Yani mfumo wa uti wa mgongo ukipigwa, unajua kwa wale wanasayansi wakina Janabi na wengine wanajua kwamba ile system yote, central nervous system, inaanzia kwenye brain, inatembea kwenye ubongo. Ndio maana ukiathirika hata kidogo tu kwenye ubongo, kwenye uti wa mgongo, unaona mtu anashindwa kukaa nini, anapata tatizo hadi la brain.
Uti unapata tatizo.
Kwa hiyo Tundu Lissu kama amepigwa risasi na bado yuko kwenye mgongo, risasi zake zile za mchongo area D bado yuko kwenye, nafikiri akili yake naye sio sawa kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi nasema alivyotuambia leo Watanzania kwamba risasi iko mgongoni, kwa hiyo mimi naamini huyo sio wa kumsikiliza sana, labda twende kwenye hoja za Mbowe sana, ambaye yeye ndio muasisi.
Ye. Huyo niachie mimi Lissu.
Wewe unaweza usidili naye vizuri kwa sababu wewe unawaheshimu.
Nitadili naye.
Lazima acha kuheshimu mtu, uzaheshimu nini?
Aheshimiwe mtu hapa. Atwende, atwende.
Kwa hiyo mimi nachotaka nizungumze huyu ambaye ndio mwandaaji wa mikakati yote ya vurugu, utekaji nini, na leo tumemsikia na kuja kuzungumza hapa hoja zake ambazo alikuwa anazungumza. Yaani anasema ndio tamko la kamati kuu, maazimio ya kamati kuu, lakini nitazungumza machache ili Watanzania waone.
Maazimio yao.
Kuna hoja anasema kwamba analaani mauaji, utekaji. Sasa ujue wewe, ngoja nikwambie, baadhi, ujue uchaguzi huu ni mkubwa nchi nzima, vitongoji 63,000. Tumeshuhudia kuna sehemu nyingine hadi mwana CCM ameshindwa uchaguzi, ameenda amejiua mwenyewe. Yaani kuna yule mwana CCM waliomshinda wao Chadema akaenda akajiua kwa sababu haamini kushindwa na wale watu. Yaani aliamini yeye nguvu yake ni kubwa. Lakini aliposhindwa uchaguzi akaja. Lakini tumeona hayo mauaji yametokea hata kwa katibu wa CCM. Kwa hiyo CCM haijawahi kujuzi tu hao hao.
Juzi.
Kwa hiyo leo anapozungumza anatoa hoja, sijui kuna nani amekufa, wengine hata hawajulikani, uongo uongo, amepamba pamba mambo. Lakini yeye ndio muasisi wa hayo mambo yote ya utekaji na uuaji, na huwa anawaambia kila siku serikali iangalie huyo jamaa, kwa sababu yeye ndio muasisi mwaka 2012 baada ya uchaguzi wa mwaka 2010. Zipo ukweli wa mambo ambayo sisi tunaujua na tuna uwezo wa kuusema popote. Lakini akazungumza kulaani vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tena mbaya zaidi akataka kutaja na jeshi, lakini analaani vyombo vya ulinzi na hivi vyombo vya ulinzi na usalama vimekosa nini kwenye uchaguzi huu?
Vimeingilia kwenye nini?
Kwenye nini? Mimi nimekuwa nimefuatilia vituo vingi, vyombo vya ulinzi na usalama, hasa polisi na mgambo wale, walikuwa kwa, tena wengine warekodi hadi TFS.
Kazi yao ilikuwa ni kulinda tu, kusimamia tu amani na
Kazi yao ni kukaa nje kuangalia amani, matokeo, baada ya matokeo wakaondoka.
Kwisha kazi. Ni sahihi.
Nani anakuambia amebeba sijui maboksi ya kura, yani polisi ana muda wa kubeba maboksi ya kura. Hivi nyie ukiangalia mtandao, kwanza mwenyewe Freeman Mbowe kakiri kasemaje? Wewe kama umemsikiza vizuri. Anasema ujue chama chetu hiki kimepitia misukosuko kuanzia mwaka 2020, kwa hiyo tumekuja kuanzia mwaka 2015, ndio 15. Anasema ni miaka 7. Mbowe anasema hivi, ni miaka 7 hatuna uhuru wa kufanya siasa, hatufanyi maandamano, hatufanyi mikutano ya hadhara. Alafu anakuambia sasa hivi walau tumeruhusiwa kufanya mikutano, tumeruhusiwa kuunda chama. Yaani maana yake huyu rais ambaye rais wa nchi hii Dr. Samia Suluhu Hassan ndio amewapa uhuru wa kufanya siasa.
Amewapa uhuru tena mkubwa.
Tena yeye mwenyewe akasemaje hivi, jameni, si mnatakiwa mtushukuru waandishi wa habari, mnatakiwa mtushukuru hata tulivyofika. Yaani maana yake anashukuru kuwa na 200% kwa sababu kule walikuwa wamebanwa, Hawana hiyo nafasi, walikuwa wameminywa.
Walikuwa hawana hiyo nafasi.
Sasa maskini kwa upendo wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akawapa nafasi wafanye siasa, wafanye kila kitu wanachotaka. Leo mama wa watu anakosa gani?
Sawa.
Kwa hiyo yeye mwenyewe Mbowe anasemaje? 2% walioipata ni kitu kizuri kabisa, yani anapongeza. Alafu leo bado tena kuna malalamiko, lakini akawaambia hawa watu nini hawa wanachadema mtaani huko wasitoe ushirikiano, yani wasitoe ushirikiano na viongozi waliochaguliwa. Hivi inawezekana au ni matope? Kwa sababu ngoja nikwambie, wananchi wetu wengi hawezi kupata kazi bila kupita serikali za mitaa, hawezi kupata sijui nini bila kupita serikali.
Ni sahihi.
Maisha yetu
Chochote kinachohusiana na taasisi yoyote ya kiserikali na taasisi yoyote kutoka nje lazima udhaminiwe na serikali.
yani maisha yetu sisi watu wa kawaida. Acha na hawa kina Mbowe anajidanganya mpinzani. Mpinzani Kizza Besigye yule huo Uganda. Kizza Besigye anatoka nyumbani kwake risasi inapita kwenye kioo. Kizza Besigye mke wake kila siku anajificha. Leo akina Mbowe wana mahoteli Tanzania. Leo akina Mbowe wana apartment Tanzania. Leo akina Mbowe wanaishi majumba yao ya kifahari Mikocheni, Msasani, tunayaona. Alafu leo Mbowe anajidanganya mpinzani.
Twende.
Leo Mbowe huyo anaweza kwenda popote akafanya chochote. Sasa sisi maisha yetu sisi watu wa chini, wa hali ya chini, tunategemea serikali za mitaa, tunategemea watendaji wa kata, tunategemea watendaji wa vijiji, tunategemea watendaji wa mitaa watusaidie.
Leo unatuambiaje tusitoshe?
Leo natuambia eti sisi tutoe ushirikiano. Yaani tusitoe ushirikiano ili tufe.
Wakati yeye mwenyewe binafsi akiwa na shida atakwenda.
Yeye anaweza asiende kwa sababu yeye si ana bwelele. Yaani yeye yule anadanganya watu tu, anapotosha watu, anapotosha wanachama wake. Angekuwa mpinzani kweli, asingekuwa hata na guest.
Twende.
Angekuwa mpinzani kweli, asingekuvaa ile makombat. Nenda uone Kizza Besigye alivyochakaa. Amechafukwa. We mpinzani gani wana sura nzuri wale wanakaa kwenye media, afu wako pale Kinondoni, wako soft.
Wako soft soft.
Mpinzani gani unakuwa soft hata risasi moja hatujawahi kuona.
Tuendelee.
Afadhali Lissu ana risasi kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nachosema vile vile akazungumza hakukuwa na utashi wa kisiasa kutoka yani utashi wa kisiasa wakati mtu kawaruhusu.
Okay. Hapo sasa.
Yaani mtu amewatoa kwenye shimo ambapo mlikuwa mmezuiliwa kufanya chochote.
Chochote kile.
Alafu akawaambia andamaneni, fanyeni siasa za kistaarabu, mwende mkaunde chama chenu ili na sisi CCM tupate sehemu ya kujitazama. Yaani mwenyekiti unani rais wa nchi anasemaje?
Ni sahihi kwenye madhaifu.
Nataka wana CCM sio wamdanganye. Yaani mwenyekiti wa CCM ambaye ni rais wa nchi, wa CCM hao viongozi wa chini wa ngazi ya chini kuanzia mkoa mpaka chini kwenye matawi na mabalozi huko wasimdanganye. Anataka sehemu ya kujitazama. Akawaambia Chadema, na ninyi mwendeni mkafanye siasa ili nione kweli hii ni real. Sasa mtu wa hivyo amewaruhusu kufanya siasa. Alafu leo kweli mnamsema utashi. Sasa utashi gani? Unajua Watanzania wanawashangaa kwa sababu kila kitu mmepewa, lakini kumbe ninyi lengo lenu lilikuwa ni kuvuruga na kuleta mitafaruku, vurugu vurugu, yani mambo yasiende katika nchi hii.
Ni sahihi. Vurugu vurugu tu.
Na ndio maana ngoja niwaambie, nataka nikugusie kitu kimoja. Kipindi cha bunge la katiba lile, mimi nilikuwa kule. Mbowe alisemaje? Tukiruhusu mapendekezo ya katiba ipatikane baada ya rasimu ya Warioba, yani mapendekezo ile katiba ikitoka bungeni pale, watakuwa wameipa CCM credit. Kwa hiyo wanachofanya wale posho za serikali, wale wabunge wa Chadema, wa bunge la katiba, wakishakula posho zile mahela, wakishafanikiwa kupata mahela, mwisho wakati wanakaribia mwishoni, wavuruge watoke bungeni, waionyeshe dunia kwamba hakuna nia njema ya kutafuta katiba mpya.
Wanavuruga. Nakumbuka ulinikumbushaga hicho.
Kwa hiyo hata huu uchaguzi wa serikali ya mtaa, hao wagombea waliowaweka, yani wakihunihuni, walitaka tu wapate asilimia hata 0 ili waionyeshe dunia. Yani unajua Mbowe mwenyewe huwa ni mchakataji. Yani Mbowe alitaka uchaguzi huu apate 0 au asilimia 0 point ngapi.
Apate sababu ya kuzungumza
Yani hata hizi mbili tumempa amefurahi. Alitaka tu 0 ili apate sababu ya kuzungumza na mashirika ya kimataifa, aombe misaada, yamuelewe na aombe misaada, kwa sababu maisha yao wale jamaa maisha yao ni hela.
yamuelewe. Lakini okay.
Sasa hivi wameshindwana kwenye hela kwa sababu sasa hivi Lissu hapewi na mashirika ya nje Lissu yamemnyima. Kwa hiyo Mbowe ndio sasa hivi mwenye hela. Mashirika ya nje Mbowe kayashika. Hasa ile CAS Konrad Adenauer Stiftung ameishika. Sasa hapa wanatengeneza mfumo namna gani ya kupata hela. Na ndio maana ukiangalia ile press alikuwa ameweka watu pembeni makofi muda wote.
Yeah.
Ameweka watu sijui wa vijana, vijana wamekaa pale kama 10.
Vijana wake wa hamasa wale, wa hamasa Chadema, Red Brigade wale.
Eti anasema bila kutuonyesha, anasema hao huko Ndio wana Dar es Salaam. Makofi na mengine ameseti kwenye radio.
Na hakuna kamera iliyoelekeza.
Ameseti na radio, ile makofi ya radio yale. Haujawahi kuyashuhudia. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba wao jamani wasanii na usanii wao unaenda kufika mwisho. Lakini anasema wanataka sasa kuendeleza mchakato wa kutafuta katiba, mchakato wa kutafuta katiba mpya eti uendelee. Hivi wewe Freeman Mbowe, mmepewa uhuru wa kutafuta katiba mpya. Mmefika kwenye bunge la katiba, mmetoka. Rais akasema sawa, sio mbaya, hawa jamani ndugu zangu. Akaamua kutengeneza 4R zake. Na hizo reform nazosema zipo kwa rais, reconciliation, ustahimilivu, resilience. Rais akasema hebu nianzishe 4 zangu 4, walau tuzungumze na hawa jamaa, lakini tuzungumze na vyama vya upinzani vyote vishiriki kwenye mchakato wa uchaguzi, lakini vile vile tushauriane twende kwenye mchakato mzuri wa kutafuta, kwa nia njema rais anayo ya kutafuta mchakato wa katiba mpya, aidha pale ulipokomea au tuanzie wapi.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Sasa wenzetu rais wameshaona ana utashi, ana nia njema ya kutafuta katiba mpya na 4R zake zinafanya kazi, wakaanza kumvuruga. Makusudi mazima. Kwa hiyo hata uchaguzi huu naye maazimio wanayasema, sisi tutaenda wapi? Twende, mtaona. Mnaendelea kuwasisitiza Watanzania. Wataona kuna muda utaenda indicator ikishawaka, rais kwa sababu ni mstahimilivu, anapenda kushirikiana nao, wataenda mwisho wa siku watavuruga. Kwa hiyo ni maisha yao, ni mambo ya kuvuruga vuruga vuruga vuruga, lakini hakuna utashi wowote, kwa sababu Mbowe anaamini vurugu vurugu ndio kila kitu.
Kila kitu.
Yaani kuna watu huko mtaani huko wanapenda vurugu vurugu.
Yeah.
Yaani Mbowe ndiye ametarget kuwanasa wale.
Eh.
Unajua ngoja nikwambie, nikupe mfano mdogo. Unajua ukianzisha kipindi cha kilimo kwenye TV au online yako, wewe anzisha kilimo cha matikiti.
Eh. Eh.
Hapa una online TV section ya kilimo cha matikiti. Alafu hapa una online TV cha sehemu ya matusi. Watu wanatukanana wapi kutafuatwa na watu wengi wa mitandao.
Mm. Matusi.
Kwenye matusi. Kwa hiyo Mbowe
Ndio akili ya asilimia kubwa. Unajua sehemu zenye ugomvi zinapendwa sana.
Ya.
Ni asili ya binadamu kwamba hususan sisi mara nyingi, ndio maana nchi zetu za Kiafrika zimeshindwa kuwa na kitu kinachoitwa maendeleo, kwa sababu tunashabikia sana ujinga kuliko kushabikia vitu vya msingi.
Ujinga.
Tukimuona mtu anafanya maendeleo, mara nyingi kwamba huwa hathaminiwi mpaka aondoke. Mfano kama tukiangalia kwamba marais wengi wakiondoka madarakani ndio wanapongezwa. Sikutegemea kama Magufuli Chadema watakuja kumpongeza, lakini mwisho wa siku walikuja wakampongeza. Hata Dr. Samia atakapomaliza muda wake mwaka 2030, Mungu akipenda, na yeye akiondoka automatically kwamba na yeye vile utafanyaje, watampongeza.
Atapongeza.
Ila sasa hivi na lazima watamtukana, kwa sababu ndo akili za upinzani ndiko alizoweka. Endelea afu ile miji niendelee huko.
Mimi naendelea kukusisitiza ili unielewe pointi yangu kwamba Chadema wamewekeza nguvu kwenye wajinga.
Kwenye vurugu.
Ndio maana wameanzisha mitandao ya kijamii. Chadema wanatumia mitandao sana sana.
Sana, hususan Twitter, Instagram, yes.
Wenyewe wanaamini kule kwenye mitandao zile ni kura. Zile sio kura. Yale mavurugu sio kura.
Yani sahihi.
Leo unaweza kufika sehemu ukakutana na kundi la wana CCM lakini hawaongei. Wako silence.
Na wala kwenye magrupu hata hawapo wengine unakuta.
Wako kimya. Kazi yao ni kufanya kazi kuanzia kwenye matawi.
Vitendo.
Sasa hivi wakati wao wanapiga porojo, wakati wao wanasema kwamba si mambo ya katiba mpya, si CCM wako bize kuandaa mchakato wa uchaguzi mkuu 2020 ngapi?
Mkuu. 2025.
Angalia wenezi wa mikoa, angalia wenezi wa mikoa, angalia hata mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam, yule rafiki yetu Bananga. Sasa hivi wenzetu CCM, wale CCM wale wako bize kuandaa ni namna gani mgombea wao, mgombea urais, wabunge na madiwani watashinda.
Kiongozi wao atapita, wabunge, diwani.
Lakini vile vile nikamsikia Mbowe pale anaropoka, anasemaje? Eti sisi sio chama cha mgombea mmoja kama CCM. Nimwambie Mbowe, ni lini? Ni lini? Ngoja nikwambie, ni lini wakati unakuja kuzungumza?
Ngoja niona, ngoja nicheke kwa dharau sana.
Ngoja nimwambie.
Kwani wewe kwanza si mwenyekiti tokea miaka gani mpaka tuendelee?
Tokea 2005. Yaani ni hivi, mara ya kwanza wakati Mbowe anachukua fomu, sawa? Alitaka kugombea jamaa mmoja, nani huyu? Alikuwa mbunge wa nani? Naye mtu wa Kigoma. Dr. Kaburu, Waldi Amani Kaburu.
Mbowe alichomfanyia kuchukua fomu, Mbowe alichofanya akawaambia watu wake watafute muhuni tu kama wewe Kombo au mimi ambaye sina nguvu achukue fomu. Yaani Mbowe ndicho anachomaanisha. Lakini Waridi Amani Kaburu alizuiliwa na kwa kutaka kuuawa.
No.
Lakini akaja, ngoja, yaani wewe unakuja kujibu.
Mbona mambo mazito hayo?
Yaani Wangwe, unaona huyu Mbowe akaja kuchukua fomu tena, Wangwe akasema nataka na mimi nigombee wenyekiti wa taifa. Alivyoona Wangwe anataka kugombea wenyekiti wa taifa, alichofanyiziwa anajua mwenyewe Dodoma, akaondoka.
No.
Huyu Zitto Zuberi Kabwe alitaka wenyekiti.
Zitto ndo mimi shahidi, nakumbuka mpaka figisu nyingi alimfanyia.
Zitto alitaka kugombea, mimi sinajua nilikuwa mule ndani kuanzia Walda Amani Kaburu, kuanzia Kaburu sisi tunakataa kuanzia mzee Wangwe, lakini vile vile na Zitto.
Leo ulikuwa ndani ya. Wewe sio mwenyekiti, ulikuwa mwenyekiti mkoa.
Sasa Zitto kwa sababu tu ni mtu wa Kigoma, ni mchawi mchawi ujue.
Zitto?
Lakini Zitto asingekuwa mtu wa Kigoma, nakwambia leo kusingekuwa na Zitto hapa. Yaani msingemuona Zitto. Moja lunch time alitaka kuwekewa sumu, akakosokoswa. Kuna wengine ni wako ni wabunge wa CCM sasa hivi walikuwa kule Chadema, ndio waliomuokoa. Siwezi nikamsema hapa sasa hivi. Lakini mimi nilikuwepo kwenye uokozi. Kwa hiyo leo mnavyomuona yule yuko hai, lakini figisu figisu fomu yake alichukuliwa na jamaa mmoja yuko huko Maji Matitu. Alichukuliwa fomu ya kugombea wenyekiti. Lakini kilichofanywa, yuko Dar es Salaam mpaka sasa.
Yuko Dar es Salaam.
Amehamia ACT wewe jamaa.
Na yuko Dar es Salaam, yuko naye huko huko.
Yuko huko huko. Sasa yule jamaa alivyochukua ile fomu, alivyofanyia ile figisu figisu anajua. Kwa hiyo leo Mbowe anadanganya watu, haya uchaguzi huo unakuja hapa. Wameanza kumletea figisu figisu Lissu.
Tundu Lissu.
Lakini kitu ambacho Tundu Lissu anachoweza, ngoja nikwambie. Lissu ni mwamba.
Na anajua akiondoka anawaweza.
Yaani Lissu ni mwamba. Anawaweza.
Anawashika patamu.
Wengine wote wameshindwa. Yaani wakina Zitto walicheza wakashindwa, wakina Wangwe walicheza wakashindwa. Sasa Lissu ni mwamba.
Maana alisoma psychology ya Mbowe.
Ndio maana akaishi naye, afu akamtengeneza, afu Mbowe akaingia. Mbowe alivyoingia, sasa Lissu anamshughulikia. Sasa hivi hawezi wakamfukuza yule mwamba. Ukimfukuza yule mwamba ana wafuasi zaidi ya 60% ndani ya Chadema.
Imegawanyika. Maana kati ya yule na Mbowe mwenye asilimia watu wengi ni Lissu.
Ni Lissu.
Hata tukija katika jamii watu wengi wanamwamini Lissu kuliko Mbowe.
Mbowe. Sasa ukiangalia michakato yote ya uchaguzi ni kama anagombea Mbowe, labda uchaguzi huu wa sasa hivi ambao utafanyika, lakini michakato yote anagombea Mbowe mwenyewe. Sasa sisi mchakato wetu CCM wanasema hivi mchakato wao, yaani maana yake huyu mgombea wanaingia wengi hata 40, kipindi kile walikuwa 40 Dodoma, si 28 si 40, akapatikana mmoja. Akishapatikana mmoja, mchakato huu kipindi cha pili ni busara. Ni busara CCM anaamua mwachie amalizie kipindi chake cha pili.
Ni sahihi.
Lakini mchakato Dr. Samia akimaliza mwaka 2030 Dodoma pale utaona. Dodoma pale ni figisu figisu, watu watajaa, yani wagombea urais utaona ni 40. Kwa hiyo CCM mchakato wao kipindi cha pili kwa katiba yao inasema ni busara kumwachia yule ambaye alishashinda miaka mitano amalizie mitano ya mwisho ili tuingie kwenye mchakato mpya. Hivyo unanielewa? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naona leo press ilikuwa ya siasa, uongo, matamko ambaye hayapo.
Nakuelewa vizuri sana. Ni sahihi.
Lakini vile vile naomba ndugu yangu Kombo azungumze, afu mimi nitakuja kuchomekea kitu kingine cha mwisho, afu na Kombo naye atamalizia, maisha yaende.
Tumekuja kumaliza. Naam, habari za saizi ndugu zanguni, waandishi wa habari. Kiukweli Yona kayazungumza na mimi hapa leo kwa sauti ya upole kabisa. Sauti ya upole mara nyingi huwa inatambulisha vitu vingi sana. Leo nimeamka nina furaha za kutosha, niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi pamoja na ndugu yangu pamoja na nyinyi wa Tanzania mnaotutizama. Kikubwa mimi naomba nizungumze maneno yafuatayo. Kwanza kwa chama cha Chadema kupitia kauli za Mbowe pamoja na Tundu Antipas Lissu. Tumeona mna maazimio Afrika 10 mmezungumza vitu vingi sana, lakini kila nikiangalia haya maazimio ni kama naona kama ni movie ya kuigiza.
Yako 10.
Napozungumza kwamba ni movie ya kuigiza kwa sababu zifuatazo, ni maneno yale yale, kilio kile kile. Ndio maana mwandishi mmoja wa habari aliuliza swali nahisi kama la ITV, kitu kama ITV. Kila siku imekuwa watu wa kulalamika, ushanifahamu kama sikosei. Na niseme tu wananchi kwamba hawa wasitujeze kichwa na watakuwa ni watu wa kuhangaika kila siku, kwa sababu Tanzania iliombewa na wazee wetu tokea miaka iliyopita kwamba nchi hii ikawe nchi ya amani na ikawe nchi yenye masikilizano na maelewano. Ndio maana alipoingia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan akatangaza zile 4R. 4R ndizo zinazowatafuna Chadema Kwa maana wao Chadema walikuwa hawataki kitu kinachoitwa 4R. Nawaambia mnielewe kwa makini hiki ninachokizungumza. Wao Chadema walikuwa hawataki kitu kinachoitwa 4R. Walikuwa wanatamani Rais Samia aendeshe mfumo kama wa awamu ya 5, kutokuwa na mikutano na kutokuwa na uhuru wa kisiasa na kutokuwa na uhuru hata upande wa vyombo vya habari. Wao walikuwa hawataki hicho kitu. Kwa hiyo Rais Samia alipokuja na hiyo hoja, wao binafsi waliumia, walilazimika kukubali mdomoni, lakini kisiri walisema kwamba mama amekuja kutumaliza kisiasa. Kwa sababu Chadema kama Chadema ina maana hawana hoja, hawana upya katika nchi, katika mambo ya kisiasa, kwa sababu matamko yao yamekuwa ni yale yale, maneno yao yamekuwa ni yale. Kama tukiangalia hata maazimio yao waliyozungumza ni aibu kubwa sana. Mfano kama wamevilaumu vyama vya upinzani vyama 14. Niulize swali, kati ya watu 10 na mtu mmoja nani msema kweli? Jibu mnalo nyinyi wenyewe. Kati ya watu 15 na mtu mmoja, yani wote wanamuelewesha mtu mmoja kwamba jambo hili liko sahihi, yeye anakuambia hapana. Changamoto kubwa ya chama cha Chadema ni ifuatayo: wao walishaziba masikio, kwa hiyo wanawaangalia watu ama wanamsikiliza mtu kwa kupitia macho. Kwa mtu ambaye hasikii vizuri, hasikii shoti, akiwa anazungumza mtu yeye anaangalia ule mdomo. Ushanifahamu? Kwa hiyo wanachokifanya wao ndani ya Chadema ina maana ni kujiziba masikio waweze kusikiliza kwa mdomo. Ndio maana wanashindwa kuielewa siasa ya Tanzania, na bado watapata tabu sana, na nafasi zote wasipokuwa makini za udiwani, ubunge. Make urais ni Daktari Samia tu, hakuna mwingine. Ila nafasi za madiwani na mabunge na wabunge watakuja kuzipoteza wasipobadilika, wasipoiacha siasa ya chuki. Wanachotakiwa wao sasa hivi ni kuacha siasa ya chuki. Wananchi, tusije tukadanganywa na chama chochote cha upinzani. Kamwe, kamwe, kamwe hakuna chama cha upinzani kitakachoitendea haki Tanzania. Nieleweni kwa makini. Kwa sababu gani? Hizi kelele zote za Chadema ni wanatafuta hela ya kula tu, ili mradi mabeberu wao, ili mradi watu wao wawasikilize, ili mradi uone kama watapata angalau kipato. Kwa sababu hizi kauli ama maazimio waliokuja kuyatoa leo walisapotiwa na mzee Warioba. Ushanifahamu? Walisapotiwa na mzee nani? Warioba. Na bahati nzuri kabla ile presi Yona alizungumza akasema wazi, Kombo, kesho mzee Warioba anazungumza, au kesho kutwa hii ndani ya wiki hiyo atazungumza. Lakini akishazungumza mzee Warioba anawasafishia njia kina Mbowe na Lissu kuja kuzungumza. Mimi sikuamini, nikamwambia sio kweli. Ndio maana hatukurekodi wala kutaka kumwambia mzee Warioba usije kuzungumza. Tukamwacha kwa tukaikaje, tukaona siku ya tatu mzee Warioba akazungumza. Yona akaniambia, Kombo, nilichokuambia umekiona, subiri azipiti siku 5 atakuja kuzungumza Chadema. Na kweli leo wamezungumza na sisi tunawajibu. Na tunajaribu kuwaambia wameomba sana ushirikiano kwa wananchi. Wananchi tusithubutu na wala tusijaribu kutoa ushirikiano kwa Chadema. Chadema kwenye nchi hii wao ni watu wa kutoa taarifa tu, nini serikali ifanye pale labda serikali labda haijatimiza kitu fulani, wao jukumu lao kubwa ni kutoa taarifa. Ushanifahamu? Tunapozungumza watoa taarifa, kauli ambayo alizungumza Makonda, Makonda alikuwa yuko sahihi kwa sababu ifuatayo. Jukumu lao wao wakiona hospitali fulani kuna changamoto kidogo, ndio inabidi wasimame wazungumzie ili mradi rais apate taarifa. Ushanifahamu? Ndio jukumu la chama hiki cha Chadema, lakini si kushika madaraka. Hapana. Tusije tukawasikiliza kwa upotoshaji mkubwa ambao wanausema eti tusitoe ushirikiano kwa watu walioteuliwa ama wenye viti waliochaguliwa, kwamba tusiwasikilize. Tusipowasikiliza wenye viti, na maana hatutawasikiliza madiwani. Tusipowasikiliza madiwani, na maana hatutawasikiliza wabunge. Tusipowasikiliza wabunge, na maana hatutamsikiliza rais. Je, itakuwa ni nchi? Itakuwa ni danguro? Wewe mwananchi unayeambiwa usitoe ushirikiano kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, wewe unapotaka jambo lako lolote kwenda kuomba kazi, haijalishi kwenye taasisi ya kiserikali, taasisi binafsi, sharti lazima uende serikali za mitaa ili utambulike. Kwanza unaanzia kwa mjumbe wako. Ukitoka kwa mjumbe lazima uelekee serikali za mitaa. Je, usipotoa ushirikiano kwa mwenyekiti huyu utaishije? Swali la kujiuliza.
Mtu mwenye akili timamu hawezi kukushauri eti usitoe ushirikiano kwa nani? Kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, wakati wewe ufunguo wako wa maisha yako ili uweze kufanya majukumu yako ya kimaisha, kwa sababu hakuna nchi isiyokuwa na serikali. Lazima serikali isimame kuhakikisha unafanikiwa kila kimoja. Ndio maana umewekewa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Ina maana kusingekuwa na hoja mwenyekiti wa serikali za mitaa, basi kusingekuwa na hoja ya kuwa na diwani, wala kusingekuwa na hoja ya kuwa mbunge, kungekuwa na hoja ya kuwa rais. Akisha kuwa rais, je, tungepanga wote foleni kwenda kwa rais kwenda kuchukua barua za kuomba kazi? Jibu linakuja ya kwamba ukimwona mtu anakuambia usitoe ushirikiano kwa kiongozi yote wa serikali, ina maana huyo anataka kukutengenezea maisha duni. Kinachopaswa ni kumwangalia hali yake yeye ya kimaisha na hali yako wewe ipoje, kwa sababu anakokukataza kwa huyu mwenyekiti wa serikali za mitaa kwamba usiende kupata ushirikiano, mfano mwenyekiti maisha yake ni kama wewe tu, hana utofauti. Tena muda mwingine wewe unamzidi mwenyekiti wa serikali za mitaa. Tukija kwenye wajumbe ndo kabisa, muda mwingine unamzidi mjumbe, alafu leo hii wewe unaambiwa eti usiende kuchukua barua, usiwatambue. Kwa lengo gani? Wenzako wakiwa na shida au wana mabiashara, leo niwaambie ukweli, Mbowe na hoteli ana guest, Lissu naye ana biashara zake, ushanifahamu? Hizo biashara zote sio kama walipi kodi, wanalipa kodi vizuri tu, wanalipa kodi vizuri tu, ina maana wana leseni, ushanifahamu? Lakini ili upate leseni lazima mchakato uanzie kwenye mtaa. Lazima nyumba yako itambulike unapofanya biashara yako, na lazima ofisi ya serikali ya mtaa muda mwingine lazima ihusike. Je, yeye anakuambia wewe usiende kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, mbona yeye anakwenda na maisha yake ni mazuri? Ushanifahamu? Kwa wananchi, wanasiasa asilimia kubwa wa upinzani wanachokiangalia na maslahi yao wao binafsi. Wamelalamika kwa mambo mengi sana. Tunashukuru kwamba jeshi la polisi kila mmoja alikuwa shahidi, alienda kupiga kura. Jeshi la polisi alikumshika mtu mkono kwamba piga kura Chama cha Mapinduzi. Sio kweli, kwa sababu unapozungumza jeshi la polisi limetumika na Chama cha Mapinduzi, sio kweli. Mimi ni shahidi, nimeshazunguka kwenye vituo vingi, nikiwa Dar es Salaam huko, nikiwa mkoa wa Pwani, nikiwa mikoa tofauti mingine nitaihifadhi. Nilizunguka mimi binafsi kwenye majukumu yangu binafsi, ambayo kazi yenyewe kidogo nataka nistopishe kazi ya habari. Nataka niseme kwa sababu vita imekuwa kubwa sana. Watu wananisakama sana, wananitafuta sana.
Kazi iendelee.
Ushanifahamu? Kwa kilichopo kwamba nilikuwa shahidi, hakuna jeshi la polisi lililohusika kumshika mwananchi kwenda kumpigia mtu wa CCM. Kama kuna mtu yoyote aliyezungumza ama aliotoka kunyanyua kauli kwamba eti jeshi la polisi limeshirikiana na CCM, huo ni uongo na huo ni uzushi. Wanachotafuta, unajua mtu akisha kosa la kusema chochote kilichokuwa mbele yake ni lazima akibabwaje. Kwa hiyo nikiendelea, nikiwa nakimbilia mwishoni kumalizia, niseme zidi haya maadhimio yao. Wanazungumza baadaye kwamba Elisha Yona ameagusia eti kwamba wao binafsi wanakoelekea wanaelekea kwenye mchakato kudai nini? Katiba, au sio?
Katiba.
Hivi kuna muda mwingine mambo mnasema kwamba vijana hatuna adabu. Yona huwa ananiambia nisiwaheshimu, lakini nitaendelea kuheshimu kwa sababu mmenizidi kiumri. Ushanifahamu? Mmenizidi kiumri na nyinyi ni kama baba zangu. Lazima niwaambie. Nitatumia njia hekima, haijalishi mtachukia ama mtopenda. Hivi kipindi cha 2017 mpaka 2020 mwanzoni mlikuwa na uhuru gani nyinyi? Rais Samia amekuja amewaonea huruma nyie. Akaona hapana, kama alichokizungumza Yona. Ushanifahamu? Hapana, ngoja hawa kwa sababu ni wa kwetu. Nchi chama kiko ndani ya nchi yetu. Ushanifahamu? Ngoja tukipe hadhi. Maana wengine mpaka mashamba yenu kama Mbowe kakaangu, mpaka shamba lako la maua liliondoka. Lakini Samia rais wetu, daktari wetu akasema hapana. Chama cha Chadema kiendelee na kazi yake, vyama vyote viendelee na kazi yake, lakini tuchunge heshima za watu, tufanye kazi kwa mujibu wa utaratibu. Ushanifahamu? Leo hii eti mnakuja kulaumu serikali. Nyinyi Chadema jukumu lenu kubwa hii, mtachukia, mtapenda, mtachukia, mtawaza, mtanuna, mtafanyaje? Nyinyi jukumu lenu kubwa ni moja tu, ni kutoa taarifa. Lakini utawala hamuuwezi. Kwa sababu nathibitisha ya kwamba utawala hamuwezi, ikiwa naelekea kumalizia, hamuwezi utawala kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, tuliwakabidhi majimbo kipindi cha nyuma. Shanifa, mlikabidhiwa kata kipindi cha nyuma na mlikabidhiwa mitaa kipindi cha nyuma na vitongoji, lakini hakuna mabadiliko aina yoyote. Mfano mdogo tu, kaka yangu Tundu Antipas Lissu Singida, wana Singida wanalalamika. Tukija kakaangu Mbowe ni Hai vile.
Hai, hai, hai.
Hai. Mimi nimekwenda Hai. Kiukweli nilijaribu kukaa na wazee karibia watatu, wakaniambia bwana, najua wewe sio mtu wa huku, maana niambia wewe sio mtu wa bara, waniambia hivyo. Nikamwambia ni kweli mimi ni mtu wa pwani pwani. Tunakwambia ukweli, sisi Wachaga tuna ushirikiano sana. Walisema hivi hivi, sisi Wachaga tuna nini?
Ushirikiano.
Ushirikiano, lakini kwenye ukweli tutakwambia huyu ndugu yetu huyu unayempiga vita kila siku Mbowe, huku hakuna cha maana alichokifanya. Yeye amekuwa ni kiongozi wa vyombo vya habari, mzee wa matamko, lakini utendaji kazi hakuna. Laiti kama kungekuwa na kitu ambacho amekifanya leo hii ungesikia labda shule ya Mbowe. Kama tukiangalia kule Dar es Salaam kuna shule ya Makonda, kuna shule ya Mwinyi, kuna shule ya Samia, kuna shule ya Magufuli. Ushanifahamu eh?
Sasa.
Si unanielewa? Lakini nilivyoenda Hai sikuona hicho kitu. Mimi binafsi kuna sehemu moja ukienda, sikutajini sehemu gani, nilifanya fanya na mimi niliitisha kaharambee, kikajengwa kituo cha watoto yatima. Jina ni la kwangu. Ushanifahamu? Jina ni la kwangu, wamenipa jina. Kijana mdogo, nimepambana nikawatafuta wadau, kikajengwa kituo cha watoto yatima, lakini leo wanaliita jina la Kombo. Ushanifahamu? Kwa hiyo Mbowe hakuna chochote cha maana alichokifanya. Nikija kumalizia kwa kakaangu Tundu Antipas Lissu, hizi takwimu nitamwachia Yona. Huyu ni mzee wa takwimu. Nikija kwa kakaangu Lissu, Lissu kugeuka kwako hakutakusaidia, ila unazungumzaga kwamba ukweli unasimama kuwa ni ukweli. Vurugu zilizomo hivi ndani hivi sasa, ndio maana leo katika hata matamshi yako, mazungumzo yako hayakuwa na uzito kama mazungumzo mengine unaowasema Chadema. Siku chache zilizopita ulilalamika sana kwamba kuna hujuma. Je, leo kwa nini mbele ya Mbowe hujazungumza hizo hujuma? Au kwa sababu kashakuahidi unagombea urais? Yona kilichofanyika hivi sasa ni kwamba Lissu ameahidiwa kugombea nafasi ya urais.
Wanaidiana.
Wametoa na wameandikishiana.
Okay.
Wameandikishiana kwamba atagombea nafasi ya urais.
Urais.
Mbowe abaki nafasi ya wenyekiti, na Mbowe akaja akathibitisha. Na kuna kauli nyingine ambazo zilizungumzwa zinasema chama ili kuja, hata Yeriko Nyerere alizungumza hii kauli, na hiyo kauli leo Mbowe amezungumza tena upya akisema ya kwamba lazima mupate mtu sahihi wa kukijenga nini chama.
Sasa. Chama.
Inamaanisha kwamba Lissu wanaposema wao hawezi kukijenga chama, mtu sahihi wa kukijenga chama na kuaminika ni Mbowe. Hicho ni kitu mimi nakataa. Huo ndio unaitwa udikteta. Kama wote tunaamua kufanya siasa, kama wote tunaamua kukiendesha chama, Lissu ana uwezo wa kuendesha chama tena kikafanya vizuri kuliko anavyoendesha Mbowe. Mbowe kakaangu, nakushauri kama mdogo wako, nakushauri kama mwanao. Hivi sasa siasa imebadilika. Muachane na siasa ya mwaka 2000, muachane na siasa ya 99, muachane na siasa ya 92. Tunachokitaka sisi kama vijana,